Nataka mjue na mjue ukweli ya kwa nini Bishop Ben hakuenda kwa Mama Gift. Jana asubuhi ndio tulikuwa tunaenda kwa Mama Gift Embu, na Bishop Ben alikuwa ameoffer kwenda kupreach huko na kusaidia Mama Gift mpaka aende India. Okay? Sasa hakwenda, na watu walikuwa wamemgoja sana aende Embu. Watu wengi walikuwa wameenda Embu kwa Mama Gift kwa ajili ya Bishop Ben wa JCM. Lakini mimi jana asubuhi tulikaa chini, niliitwa, Bishop Ben aliniita kwa ofisi yake juu matiktokers walijaa huko, walijaa JCM, matiktokers wenye walikuwa wameenda Embu. Ukumbuke Bishop Ben alikuwa amesema atasimamia basi za kwenda kule, za kwenda kwa Mama Gift. So wakati matiktokers wamekuwa wengi hapo kwa gate, Bishop Ben akaniita kwa ofisi, na tulikuwa na mapasta wote wa JCM. Tulikuwa na mapasta wote wa JCM. Nikisema hivi Bishop Ben anajua matiktokers wenye tulikuwa na wao, sababu walikuwa almost 300 tiktokers. Bishop Ben aliniita, na kuniita kwa Bishop Ben alikuwa amejam. Bishop Ben alikuwa amekasirika ile mbaya. Alikuwa amejam ile mbaya, hata hakuwa anataka kuongea na matiktokers. Nilimpebeleza. Na kujam kwa Bishop Ben na akasema hataki kwenda kwa Mama Gift ni hii. Hii ndio sababu hakwenda kwa Mama Gift. One, wakati tulitoka, watu wakati walikuwa kwa kina Kaluma walisema pesa zimepatikana 16 million, na wakasema watakuja JCM. Matiktokers ndio walisema watakuja JCM, si Bishop Ben aliita matiktokers. Matiktokers, Bishop Ben alienda akatoa mchango yake. No, matiktokers wakasema wataenda JCM kushukuru, si Bishop Ben aliita matiktokers. Matiktokers ndio alienda kwa Bishop Ben. Thanksgiving ya Kaluma, sawa? Hapo tuelewane, si matiktokers, si Bishop Ben aliita matiktokers. Matiktokers ndio walisema wataenda kwa Bishop Ben. Sasa after kwenda Thanksgiving ya Kaluma JCM, kuna watu sasa hao ndio walikosea Bishop Ben na akasema hata kuja. Kioi Githaiga. Kioi na Githaiga. Kioi na Githaiga walirudi waka